Uko tayari? Twende.
Kwa jina naitwa Zakaria Jeremia, ni mwalimu wa Geita Vijana Kwaya. Nilimfahamu Adam Michael Bahebe kama mwalimu mwenzangu na ni mtu ambaye tumeishi naye kwa kweli kwa muda mrefu. Chanzo cha mimi kuwepo Geita Vijana Kwaya pia alikuwa na mchango mkubwa. Kwa mara ya kwanza tulivyokutana naye, nilikuwa napiga mziki, alipenda sana aina ya upigaji wangu wa mziki. Akatamani siku moja tufanye naye kazi katika kundi moja. Kwa hivyo alinichukua akaniambia twende nikupeleke mahali kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Akanileta katika kundi la Geita Vijana Kwaya, akanikutanisha na uongozi wa Geita Vijana Kwaya. Akaongea nao akasema kama mnahitaji mwalimu wa kuweza kufanya naye kazi katika kiwango kizuri, ni huyu kijana hapa, ninamwamini mnaweza mkafanya naye kazi vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mwanzo mzuri ambao tuliweza kuanza kufanya naye kazi, na pia nikawa nimeanza kufanya kazi na Geita Vijana Kwaya. Kwa hiyo mimi mwanzo wa kuwepo Geita Vijana Kwaya kwenye kundi hili, sababu kubwa ya kwanza ni Mwalimu Adamu. Yaani ndio alinipeleka kwenye kundi la Geita Vijana Kwaya kwa mara ya kwanza.
Labda pengine kwa mara ya kwanza wakati unapokea taarifa za msiba ulizipokea ukiwa wapi, lakini pia kwako jambo hili ulipokea kwa namna gani?
Kwa kweli hizi taarifa nilizipokea kwa mshtuko mkubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye hakuugua wala hakupata hata tatizo ambalo tunaweza kusema kwamba alikuwa anaumwa.
Ndio.
Hapana. Yaani ilikuwa tu ni kwa ghafla sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikipokea kwa mshtuko sana.
Ndio.
Na nilikuwa safarini nikitokea Mwanza, baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa endelea kumwombea mwalimu mwenzako alipata ajali, alianguka na baisikeli, endelea kumwombea, hali yake sio nzuri. Basi wakati unapokea simu kwa mara ya kwanza nilikuwa kwenye feri, nikashtuka sana. Lakini mara ya pili nilipofika Sengerema, nikiwa natokea Mwanza, nilipofika Sengerema nikapigiwa simu kwamba mwalimu mwenzako amefariki. Kwa kweli niliumia na niliumia sana kwa sababu nilikuwa kwenye usafiri, ibidi tu kujikaza, lakini nilipata mshtuko mkubwa sana. Ni hivyo. Kwa kifupi tu ni kwamba tumepoteza mtu muhimu sana ambaye
Subiri.